Ndiyo imani tumeitiwa. Kazi ambayo Mungu ametuitia tuifanye, tutaifanya tukiwa tunadharauliwa, tutaifanya tukiwa tunadunishwa. Kuna watu wataongea maneno ya kutudunisha. Hey, praise the name of the living God. Kwani lazima ufunge ndio Mungu afanye jambo? Ndio. Ona vile umekona na hii wokovu yako. Ndio. Praise the name of the living God. Kuna maneno uwe lazima uwe tayari ya gari, ajali ya meli. Alijua kushikwa na nyoka wa sumu, alijua mambo yote machungu, lakini hata akiwa jela anasema rejoice, and I say again rejoice. Nani huyu anasema? Praise the name of the living God. Lakini sisi tukiteseka, oh, tunapiga kelele sana. Tukipitia hali ngumu kidogo kwa sababu ya imani, tunapiga kelele sana. Tunasema kwa nini Mungu ameniwacha? Nani amekwambia wakati Mungu ako na wewe? Don't you know you can celebrate? Having a big car does not mean God is with you. Because there are many people who are driving big cars, but God is not with them. Building a new house does not mean that God is with you. Praise the name of the living God. Na ndio Biblia inasema mawazo yetu na ya Mungu yako mbali sana, ni kama mbingu na dunia vile zilivyo mbali. Kwa sababu sometimes we rejoice when we see good things, tunafikiria wakati huo ndio Mungu ako pamoja na sisi. Mungu anaweza kuwa karibu na wewe hata wakati unapita katika dhiki, unapita katika shida, unapita katika kudharauliwa na kudunishwa na kuteswa, lakini Mungu ako pamoja na wewe. Praise the name of the living God. You know, sometimes I read the scriptures na ninasikia ninakuwa emotional. Ninaona vile Paul ameshikwa, amepigwa, amewekwa katika gereza. Lakini Yesu anamtokea. Saa hiyo yeye ana contemplate vile ataondoka katika mji. Yesu anamtokea, anamwambia usiwache kunishuhudia katika mji huu, kwa sababu niko na watu wengi na niko pamoja na wewe. Hey! Uko pamoja na mimi na vile nimeteseka. Praise the name of the living God. Uko pamoja na mimi na nataka kutoroka hii kanisa. Nataka kuacha hii kazi ya huduma. Lakini Mungu anamwambia niko na watu wengi. Yesu anamwambia niko na watu wengi. Praise the name of the living God. Na niko pamoja na wewe. Praise the name of the living God. Hallelujah. Saa hiyo ni vidoda anapaka mafuta, lakini Yesu anamwambia hata baada ya kuchapwa niko pamoja na wewe. Praise the name of the living God. Hakuna kitu kizuri kama kuchapwa, kudhihakiwa, kudharauliwa kwa ajili ya Kristo. Anyway, watu wakikudharau na wakudhihaki kwa sababu umewamalizia supu, it's your problem. Praise the name of the living God. Hallelujah. You know, people can complain because of so many things. Kwa sababu ya maisha yako. Umesimamia mapenzi ya Mungu. Stand for the will of God. Stand for the purposes of God. Praise the name of the living God. You know, some of you, you are first generation believers. Muko katika jamii ambazo hazijui wokovu. Na saa zingine hata ukienda unashindwa utaanzia wapi. Ukisema umeokoka, ukilaani hiyo pombe wanakunywa, ukisema hii ni mbaya, watasema namna gani? Praise the name of the living God. Your cousins wengine wamekuja na girlfriends na boyfriends, unashindwa, unaweza kuambia this is wrong, watakwambia wewe unajifanya malaika hapa. Praise the name of the living God. I want to encourage you, stand on your ground. Sanballat ni wengi, Tobia ni wengi, watakudhihaki. Praise the name of the living God. Watakuuliza kwani wewe ni bikira? Praise the name of the living God. Kwa sababu wanasema huu ukuta unaojenga hata boya wakipitia wanaweza kuangusha. Watakwambia tutakuona. Praise the name of the living God. Ukifanya ndoa takatifu kanisani utaishi bila kuolewa. Stand your ground. Waambie niwe na ndoa nisiwe na ndoa, Yesu bado ni Bwana, nitaendelea kumtumikia. Yeye ni zaidi ya magari, yeye ni zaidi ya mume, yeye ni zaidi ya mke. Naweza kuwa na Yesu na ako karibu na mimi na sina mambo makubwa. Hey! Yesu sio nywele mpya baada ya wiki moja. Hapana, yeye ni zaidi ya nywele mpya.
Praise the name of the living God. Yesu ni zaidi ya manicure na pedicure na massage. Yeye ni zaidi ya hayo yote. Praise the name of the living God. Chukua hayo yote, niachie Yesu, na bado nitaendelea kumwabudu, bado nitaendelea kumtukuza, kwa sababu yeye ni zaidi ya hayo yote. Hey, yeye ni zaidi ya kuchinja kondoo. Niwe na kondoo, nisiwe na kondoo. Nataka nikuambie Yesu wangu bado ni Bwana na sijaachiliwa. Ukiona sijaenda kwa botika kununua nguo mpya, sijaachwa. Hapana, yeye yu pamoja na mimi. Yesu bado ni Bwana. Siku zangu za huzuni, kudhihakiwa na kudharauliwa ndiyo siku za baraka na thawabu kubwa mbele za Bwana. Mshangilie Bwana kwa sababu yeye ni zaidi ya mambo yote. Praise the name of the living God. Don't be confused by understanding God's will for your life. Praise the name of the living God. Amen. Because many people are confused about blessings. Praise the name of the living God. Amen. Watu wengi wanachanganyiwa na kushindwa baraka ni nini katika maisha yao. Kuna watu walipitia maisha haya ikawa ni maisha hao waliokuwa tortured. Waliteswa na walisema hatutaki kuachiliwa mpaka tufe, kwa sababu kuna kitu tunaangalia. Sasa hao kulingana na generation yetu wamelaaniwa. Leo ukiishi ukisema we ni apostle, uishi maisha kama ya Paul, upitie zile shida Paul alipitia, watu wataona wewe ni kama Mungu amekuacha. Kwa sababu maisha ya leo ukiwa mtumishi ni uwe na gari kubwa, uwe na nyumba kubwa, uwe na watu wanakuzunguka hapo na masuti ya black na wameweka mamiwani, mabouncer. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wana bounce tu hapo round. Mtumishi yako area. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa wakati huo ndio wataona sasa Mungu ako pamoja na wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Let me tell you, sometimes we are mistaken that we don't understand what the will of God is for our lives. Praise the name of the living God. Because we are so much and we are borrowing so much from the world. We are borrowing so much from the world and we are bringing it in the concept of the church. Mambo mengi tunayatoa katika dunia na tunayaleta katika nyumba ya Bwana, na tunafikiria kwamba hayo ndiyo ambayo yanamfurahisha Mungu, ama hayo ndiyo ishara ya kwamba Mungu ako na wewe. Our God is dynamic. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na anaweza taka ajidhihirishe kwa mtu mmoja kwa njia hii na kwa mwingine kwa njia tofauti. Praise the name of the living God. Hii kingdom sio ya uniform. Hapana. The glory of God is multifaceted. Utukufu wa Mungu uko na nyuso nyingi. Nimekuambia wazee 24 wanainama, wanainuka, wanaangusha kofia zao, kwa sababu kila wakati wakiinama, wakienda kumwangalia, wanaona ako na sura nyingine ya utukufu. Wakiinama, wakisimama tena, ako na sura nyingine ya utukufu. Wanashinda hivyo usiku na mchana, kwa sababu hawajaweza kumujua jinsi alivyo. Kila wakati wanamuona na utukufu ambao ni wa tofauti. Praise the name of the living God. Walk in your own glory. Tembea katika utukufu wako ambao Bwana angetaka ajidhihirishe nao katika maisha yako. Jina la Bwana ipewe sifa. Hallelujah. Let's not think that God